Tanzania yazindua mikakati mitano ya uwekezaji kwa vijana na kampuni ya dhamana ya mikopo ili kuongeza ajira na ukuaji wa MSMEs. Tanzania imezindua mikakati mitano ya uwekezaji kwa vijana yenye lengo la kuwawezesha kumiliki viwanda, kupata ardhi ya viwanda na kupata huduma za ushauri kwa ajili ya kukuza biashara zao. Serikali pia inapanga kuanzisha kampuni ya kitaifa ya dhamana ya mikopo ili kupanua upatikanaji wa fedha kwa biashara ndogo, ndogo na za kati MSMEs, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kutengeneza ajira milioni 8 na kuvutia uwekezaji wa USD bilioni 50 ifikapo mwaka 2030. Mnamo tarehe 8 Desemba 2025, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania, BoT, Emmanuel Tutuba, alitangaza mpango wa kuanzisha kampuni ya hisa ya dhamana ya mikopo yenye lengo la kupanua upatikanaji wa fedha kwa MSMEs na kusaidia ukuaji wa biashara kote nchini. Siku hiyo hiyo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo, alitangaza kuwa serikali inazindua mikakati mitano ya uwekezaji kwa vijana ili kuimarisha ushiriki wao katika viwanda na kuwawezesha kuanzisha na kukuza shughuli za uzalishaji. Gavana Tutuba alisema kuwa kampuni hiyo ya dhamana ya mikopo itasaidia biashara ndogo na za kati kupata mikopo kwa urahisi zaidi na kukuza uchumi. Alieleza kuwa huduma za dhamana ya mikopo zinatumika kwa ufanisi katika nchi nyingi duniani, akitoa mfano wa Malaysia ambapo kampuni kama hiyo imekuwa ikifanya kazi kwa zaidi ya miaka 50 kwa mafanikio. Mpango huo unatarajiwa kuchocha upanuzi wa biashara za SME, kuongeza ajira, kupanua wigo wa kodi wa serikali na kuimarisha ustahimilivu wa uchumi kupitia kuongezeka kwa uzalishaji katika sekta mbalimbali. Pia unatarajiwa kusaidia kukuza maeneo mapya ya uwekezaji na kuongeza ushindani wa nchi katika uchumi wa kisasa. Mwenyekiti wa Chama cha Mabenki Tanzania, TBA, na mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC, Theobald Nsabi, alisema kuwa benki za biashara ziko tayari kushirikiana na serikali kuanzisha kampuni hiyo na kuendelea kuunga mkono sekta ya fedha. Kwa sasa, dhamana za mikopo nchini zinatolewa kupitia mifumo miwili inayoendeshwa na BoT, mfuko wa dhamana ya mikopo ya mauzo ya nje na mfuko wa dhamana ya mikopo kwa biashara ndogo na za kati, SME-CGS. Kikao hicho cha BoT pia kilihudhuriwa na viongozi kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, CMSA, na Soko la Hisa la Dar es Salaam, DSE. Profesa Mkumbo alisema kuwa mikakati hiyo ya uwekezaji kwa vijana ni sehemu ya juhudi za kitaifa za kutengeneza ajira milioni 8 na kuvutia uwekezaji wa USD bilioni 50 ifikapo mwaka 2030. Alibainisha fursa tano kuu za uwekezaji kwa vijana. Kituo cha rasilimali kwa wawekezaji vijana kitazinduliwa kabla ya mwisho wa mwaka ili kutoa huduma za ushauri, mafunzo na mwongozo kwa wawekezaji vijana. Mpango wa maendeleo ya viwanda utasaidia wahitimu wa vyuo vikuu kuanzisha viwanda kwa kuwapatia mafunzo, upatikanaji wa mashine, malighafi na fedha kupitia benki shirikishi ikiwemo Azania Bank, TCB na CRDB. Ardhi maalum ya viwanda imetengwa kwa ajili ya vijana ikijumuisha ekari 100 Nala, Dodoma, ekari 20 Kwala, Pwani, ekari 100 Bunda, Mara, ekari 100 Songea, Ruvuma na ekari 20 Bagamoyo. Majengo ya viwanda ya kupangishwa yatakayojengwa kwa ushirikiano na sekta binafsi kupitia TISEZ yataruhusu vijana kukodisha viwanda kwa gharama nafuu ili kupunguza mzigo wa ujenzi. Huduma za TISEZ zitaenezwa katika mikoa yote ifikapo 2028 ili kuhakikisha vijana kote nchini wanapata taarifa, usaidizi na huduma za uwekezaji bila vikwazo. Vijana, MSMEs na maendeleo ya viwanda Tanzania. Tanzania ina idadi kubwa ya vijana ambao ndio sehemu kubwa ya nguvu kazi ya taifa. Biashara ndogo ndogo na za kati, MSMEs, ni nguzo muhimu katika uchumi wa Tanzania, ikichangia kwa kiasi kikubwa katika ajira, uzalishaji wa ndani na mapato ya serikali. Hivyo basi, Wawekezaji vijana hukumbana na changamoto nyingi kama vile upatikanaji mdogo wa mitaji, ardhi ya viwanda na msaada wa taaluma, jambo linalowazuia kukuza biashara zao. Serikali imeweka kipaumbele kwenye umiliki wa viwanda kwa vijana kama sehemu ya Dira ya Maendeleo 2050 na strateji ya kuongeza uwezo wa uzalishaji viwandani kwa lengo la kuongeza thamani ya bidhaa, kuongeza ajira endelevu na kuvutia uwekezaji wa ndani na nje.